Ushirika wa vijana katika mitandao ya kijamii ni mkubwa. Sasa sisi kama TSST Academy lengo letu ni kuwafundisha katika matumizi sahihi ambayo yatajiongezea kipato, lakini pia kutengeneza fursa kwa ajili ya kuendeleza maisha yao. Mitandao inazalisha ajira, lakini kuacha ajira unaweza ukatengeneza kipaji kama ukawa mtumbuizaji, mburudishaji, lakini pia ukauza bidhaa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kama ni kijana, hatuwezi tukailaumu serikali au kuibebesha mzigo wote serikali tutafutie ajira. Sisi wenyewe inabidi pia tuangalie hizi fursa kutengeneza ajira ili kuacha kuilaumu serikali, lakini pia kuisaidia serikali katika maendeleo ya nchi.
Na tunaomba kwenye fursa kama hii watu wengi sana wajitokeze, hasa vijana, kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Mikutano hii inatusaidia sana kwenye masuala ya networking, lakini yanaongeza sana ufanisi wetu kwenye kazi, kwenye kuzalisha, namna ya kufanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanajifunza kwenye hii mikutano, na vijana nawasihi sana sana kuchangamkia hizi fursa mara nyingi zaidi kama zikiwa zinatokea, kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, inakufanya wewe ukutane na wafanyabiashara wenzio, mnabadilishana mawazo. Hiyo inakuwa rahisi zaidi wewe kujua una miss wapi, una lack kitu gani kutoka kwa wenzako. Lakini kingine, kama mnavyoona, kuna watu kama kina Duka Huru, NMB, watu wengi sana ambao wanatufundisha namna ya kufanya kwenye masuala ya biashara. Lakini kama mlivyoona, watu ambao wametusponsor, kila mtu amekuja na wazo lake na namna ya kulipambanua. Hiyo inamfanya mfanyabiashara ama mjasiriamali kupanuka zaidi kiakili. Kwa hiyo tunaomba sana zikitokea fursa kama hii, makongamano, vikao vya biashara, chochote kinachohitaji wafanyabiashara, watu wajitokeze kwa wingi, hata kama wewe ni mjasiriamali mdogo kabisa, ili kuweza kufika level ya wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu sisi wote tumetokea kwenye level ya chini kabisa ya wafanyabiashara mpaka hapa leo tuliko, na kwa sababu ya mikutano.
Mifumo ya kidigitali kuna tofautiana. Wako ambao wana mwamko mkubwa ambao wameshagundua kwamba mtandao ni fursa, wanatumia kwa matumizi chanya, na wako ambao bado hawaelewi matumizi sahihi ya mtandao, wanatumia mtandao kwa matumizi hasi. Sasa The Smart Social Training Academy iko kwa ajili ya kuwabadilisha hawa ambao bado hawajafahamu matumizi sahihi na ambayo yana faida ya mtandao, lakini vile vile kuendelea kutoa malezi kwa wale ambao wameshafahamu matumizi sahihi ya mtandao, lakini vile vile wanaohitaji kukua na kujua zaidi namna gani ambavyo wanaweza kutumia mtandao katika fursa tofauti tofauti za kibiashara kama vile content creation, influencer marketing, lakini vile vile digital marketing na vingine vingi ambavyo walimu wetu wanaweza wakavitoa katika The Smart Social Training Academy.
Kwa fursa ya kuongeza kipato chao kupitia biashara yetu sisi ya Camel Gas na kuwapa nafasi ya kuwa mawakala. Tuna nafasi kubwa ya kuwa aidha ni wakala mkubwa, pia tuna nafasi ya kuongezea biashara yetu kukua katika maeneo tofauti. Mfano, tunaweza kusema labda vijana anaweza kutumia social network yake kusema kwamba ni vipi labda Camel Gas unaweza kunipa kipato kwetu sisi. Kwa hiyo kupitia fursa hii wanaweza kuja kwenye ofisi zetu na kuweza kuiona kwamba ni vipi ambavyo wao wataingiza kipato kupitia sisi kama ni commission, kwa sababu sisi lengo letu sisi ni nini? Kuuza mitungi ya gesi, na kama sera ya serikali inavyosema nishati safi, kwa maana ni fursa wao kuitumia nafasi hii ya nishati safi kama ni vipi wanaweza kuingiza vipato vyao.